Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na Mungu ataendelea kukusaidia kama mambo yako sawia, basi kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo nakuletea habari, nakuletea ubuyu kutoka pande za Kampala, Uganda, UG. Ambapo hapa tunamzungumzia mzawa wa pande zile, yani bibie Mama T, mama watoto wawili kutoka kwa Diamond Platnumz, yani Tiffah na Nillan. Hapa tunamzungumzia Zari the Boss Lady. Sasa vile vile ni kwamba kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, kitu ambacho kinatikisa mitandao ya kijamii na peji zote za udaku kwa hivi sasa ni situation ya bibie Zari the Boss Lady kuzomewa katika jukwaa la Miss Uganda. Sasa hiyo imetokea baada tu ya pale mwanadada huyo Zari the Boss Lady ni kwamba alitua katika uwanja wa Entebbe siku ya Alhamisi kwa ajili ya mashindano hayo, ambapo yeye alikuwa kama jaji mkuu, na pia vile vile Zari the Boss Lady yeye alipewa heshima hiyo kuwa kama jaji mkuu wa mashindano hayo ya umisi, lakini pia vile vile mashindano hayo yalikuwa hosted, yani yule mtangazaji mkubwa pale katika mashindano hayo alikuwa anafahamika kwa jina la Anita Fabiola. Sasa kwa tetesi za chini chini ni kwamba inasemekana kwamba yule mwanadada Anita Fabiola ni shabiki wa mwanadada mwingine ambaye kidogo hazivi sana na Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka pande za Tanzania 255, hapo tunamzungumzia Hamisa Mobetto. Sasa ni kwamba kutokana na issue hiyo ya huyo mwanadada Anita Fabiola kuwa na urafiki wa karibu au kuwa shabiki mkubwa wa Hamisa Mobetto, ni kitu ambacho kidogo watu wanasema kwamba kimesababisha mambo yasiende sawa, ambapo katika mashindano hayo basi, ambapo huyo Anita Fabiola ndiye alikopo hosti na Zari alikuwa ni jaji, basi Zari aliingia pale kwenye stage wakati wa mashindano hayo yakiendelea, na namna gani vipi, ni kwamba akachukua maiki na akaanza kuzungumza vitu ambavyo vilikuwa havieleweki. Kitu hicho kilisababisha watu ambao walihudhuria tukio hilo kupiga zile kelele za buu, na kama unavyofahamu ni kwamba ukishasikiaga buu it means kwamba watu hawajakuelewa au namna gani vipi. Ni kama vile walikuwa wakimzomea Zari the Boss Lady baada ya kumuona kwamba kama vile anawapotezea muda ambao ilikuwa ni nafasi ya kuongea ya hosti ili shughuli iendelee, lakini yeye ni jaji, lakini akaingia pale kwa ajili ya kuzungumza. So hicho ndo kitu ambacho kimesababisha Zari the Boss Lady kuzomewa na baadhi ya watu katika ukumbi ule. So hicho ndo kilichotokea. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, unazungumziaje issue nzima ya Zari kuzungumza vitu fulani hivi na watu kwa nini walibuu au namna gani vipi? Unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele kwa ajili ya update nyingine kibao ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. This is East Drama and your boys out.